Yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kucheza mechi yetu dhidi ya Yanga. Tumepoteza kwa goli tatu. Nafikiri kwa game ambayo tumecheza leo Yanga walistahili kupata alama tatu. Well, twende tuwapongeze, lakini nasema ligi bado inaendelea. Tunaenda kujipanga na mchezo mwingine ili kuhakikisha tunaendelea kupata alama. Kwenye ligi kupo kupoteza, kudraw, pia kupata alama tatu. Leo tumecheza na Yanga, tumepoteza, tunakubali, tunaenda kujipanga kwa ajili ya mchezo mwingine tuweze kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Pole kwa mchezo. Umepoteza mchezo wako wa kwanza kwenye ligi kwa raundi iliyopita. Unadhani kipi kilikuwa cha tofauti leo kilichopelekea nyie kupoteza kwenye game ya leo?
Mimi nafikiri game imeanza vizuri, tumeanza kumaintain vizuri. Tumecheza na Yanga almost mpaka dakika 35, naenda tunaruhusu goli la kwanza. Ukicheza timu na experience kama hizi, usipende kuruhusu goli mapema, kwa sababu ukiwaruhusu hata goli moja wakipata, kawaida inawajenga confidence zaidi. Kabla hawajapata goli, unaona confidence yao haikuwa nzuri, walikuwa wanalazimisha. Kwa hiyo wamelazimisha, dakika 35 wamefanikiwa kupata goli la kwanza, imewapa wameweza kufungua game na kuweza kupata alama tatu. Mimi nafikiri ambao wameanza Charles pamoja na Balama wote walikuwa wanacheza vizuri. Shida imekuja Charles ameshapata yellow card, kwa hiyo tumemtoa kwa ajili ya tahadhari. Balama amepata shida kidogo, najua mchezo wa mpira ipo katika kugongana, amepata shida kidogo, tumeona tumpumzishe kwa tahadhari zaidi, lakini wengine wameingia nao wameenda kucheza.
Umeona timu yako kwenye upande wa transition ikiwa inatoka kwenye eneo lenu kwenda kwenye eneo la mpinzani, walikuwa wanatoka vizuri, lakini walikuwa wakifika tu kwenye eneo la mwisho la mpinzani ndio manake inaonekana hamna mtu wa kumpa pasi au mtu anatoa pasi mbovu ama anapiga hovyo. Shida sasa ilikuwa ni nini, mwalimu?
Timu almost imecheza vizuri, lakini makosa tumefanya kama timu wote, haikuwa upande wa striking kwa sababu hata defense imeenda imeruhusu magoli. Kwa hiyo kucheza juu, kutokuona mpira ina penetrate na kwenda juu zaidi, nafikiri defense ya Yanga ilikuwa more aggressive, wamecheza vizuri, ndio maana nimetangulia kusema wamestahili kupata alama tatu. Haikuwa ni tatizo la defense tu, ilikuwa tatizo la timu nzima. Kwa hiyo tunaenda kuplan, kuangalia mistake ambayo tumeweza kuzifanya, tusawazishe timu nzima. Hatuwezi kusawazisha makosa kwa upande wa defense kwa sababu hata striking hazikuweza kuingiza goli. Kwa hiyo matatizo ni ya timu nzima, tutaenda kuangalia wapi tumeteleza ili kusawazisha next time yasitokee shida ambayo imetokea leo.